Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar. Karibuni katika wasaa mwingine tena wa kipindi chako cha asubuhi na ZBC, kipindi ambacho kinakujia kila siku sana wakati kama huu. Naitwa Maulid Kipevu nikikwambia karibu uwe nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha asubuhi na ZBC. Kwanza kabisa niwatakie heri wagonjwa na Mwenyezi Mungu ape nafuu, wapone haraka ili tuweze kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa, na wale waliokuwa na mitihani Mwenyezi Mungu pia ape subra muda na wakati kama huu. Basi katika kipindi chako cha asubuhi na ZBC kinakuletea mambo mbalimbali yanayohusu jamii, maendeleo, uchumi, siasa na kadhalika. Leo tutazungumzia kuhusiana na mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania, lakini tutatizama sheria na taratibu za ndege nyuki au zile drone. Bila shaka unazifahamu. Kama uzifahamu, usiwe mbali na televisheni yako ili uweze kuzifahamu. Tunao watendaji wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania, ambapo tunaye kaimu mwanasheria, kaimu mkurugenzi huduma za sheria Maria Makala kati hapa, lakini pia pembeni tunaye Clara Mpili ambaye ni kaimu mkurugenzi udhibiti wa
Usafiri wa anga, usafiri wa salama.
usalama wa anga katika zile ndege zinazoruka na mambo mengine huko. Kwa hiyo mtapata mengi leo kuyafahamu kupitia kwao. Tuanze na kaimu mkurugenzi huduma za sheria. Tuambie tu kidogo kwa ufupi kuhusiana na mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania ni kitu gani hasa, wengine hawafahamu,
Asante sana ndugu mtangazaji. Ningependa kuongea kidogo kuhusu usafiri wa anga ni nini, alafu then baadaye tutakwenda kwenye kuangalia hizi kanuni zilizotuleta mahali hapa.
kwenye mada yetu. Naam.
Usafiri wa anga kama ilivyo masoko mengine, na lenyewe ni soko. Ni soko kwa maana ya kwamba kuna watu mbalimbali ambao wameona fursa mbalimbali ambazo zipo katika soko hili na wamejitokeza katika kutekeleza hizo fursa ambazo wameziona. Na nikisema fursa ni kwamba ni zile nafasi mbalimbali zilizopo katika soko hilo ambalo wanaweza kutumia katika majukumu yao mbalimbali. Kwanza kabisa katika soko hili tunao watu ambao leo waliona fursa katika kutoa huduma za ndege. Kwa hiyo tuna mashirika mbalimbali ya ndege ambayo yako katika soko hili na yanatoa huduma mbalimbali kwa watumiaji wa hizo huduma za usafiri wa anga. Lakini ili ndege hizi basi ziweze kutua salama na kuweza kuondoka salama, tuna watu ambao waliona fursa katika viwanja vya ndege. Kwa hiyo tuna operators mbalimbali ambao wanatoa huduma kwa za viwanja vya ndege, nikianza na tunao Zanzibar Airport Authority hapa, lakini pia tuna Tanzania Airport Authority na tuna viwanja vingine vya watu binafsi. Lakini basi hili ndege hizi ziweze kutua salama na kuondoka salama, tunao waongoza ndege. Kuna watu ambao walichungulia fursa wakaona fursa kwenye huduma za kuongoza ndege. Kwa hiyo tuna watu ambao kazi yao wao ni kuongoza ndege tu. Lakini basi ili kuweza kuzalisha wanafunzi kadhaa kwa ajili ya kutoa huduma kwenye soko hili, tunavyo vyuo vya kutoa mafunzo mbalimbali kwenye huduma za usafiri wa anga. Kwa hiyo kuna watu ambao wameanzisha vyuo na vinatoa huduma kwa ajili ya kuzalisha watu mbalimbali ambao wataendeleza soko hili la usafiri wa anga.
Asante, panatosha kidogo hapo, lakini nilikuwa nataka nikwambie kitu kidogo tu nikuulizie, lakini kaimu mkurugenzi Clara atatuambia kuhusiana hawa waongoza ndege.
Lakini okay, asante. Basi sasa ili tuweze
Twende kwenye mada sasa moja kwa moja.
Ndiyo,
Nahisi nafaa twende kwenye mada. Kuna sheria na taratibu za kuendesha ndege nyuki, lakini twende hizi ndege nyuki hasa ni kitu gani kwanza, kisha mwanasheria tuogelee yeye kwanza kwenye kanuni na taratibu.
ndiyo.
Naam,
Asa Bwana Maulidi, ndege nyuki kwa Kiswahili tunasema ndege nyuki, lakini hasa kitaalam ni drones. Drones ni aina ya ndege. Kwa sisi wadhibiti wa usalama wa anga ni kama ndege, ila drones hazina rubani ndani ya ndege.
rubani upo chini.
Rubani yuko mbali na ndege, tunaita remote piloted aircraft, yuko mbali. Kwa hiyo ile drones inapofanya kazi zake, ina maana kwamba yule mtu ambaye anaiongoza yuko nje. Kwa hiyo drones inaenda peke yake.
Kwenye anga letu hili la Tanzania.
Hakuna yule
Hakuna rubani ndani ya ndege. Rubani yuko nje ya ndege.
Na hizi kwa hapa Tanzania zimesajiliwa. Hem, tupe mwongozo kidogo kisha baadaye tuende na sheria. Naam.
Ndege hizi kutokana na mwongozo wa kimataifa ni kwamba katika kila nchi ambayo sisi Tanzania tumesaini mkataba wa kimataifa kwamba ndege zozote ambazo hazina rubani ndani lazima zidhibitiwe katika anga letu la Tanzania. Kwa hiyo ndege hizi wakati zinapofanya kazi zake au zinapoendeshwa, basi ni lazima zifuate kanuni na sheria kwamba kabla hujaingia kwenye anga, kwa sababu ya kuepusha ajali na ndege zingine ambazo zina rubani ndani na ambazo zina abiria. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba ndege zinapokuja sasa katika anga letu la Tanzania lazima tulidhibiti kwa kuweka kanuni na sheria.
Naam, mwanasheria, sheria na kanuni za au taratibu zikoje?
Asante. Mamlaka ya Usafiri wa Anga ambayo ni taasisi ya Jamhuri ya Muungano iliyoanzishwa kwa sheria ya mamlaka sura ya 80 imepewa na kukasimiwa jukumu hili la kudhibiti ndege zote hizi zenye rubani na zisizo na rubani. Katika kuliona hilo basi, mamlaka ilitunga sheria kwa kushirikiana na wizara husika, ilitunga sheria ambazo zitasaidia katika kudhibiti ndege hizi. Drones ni mgeni katika usafiri wa anga ambapo tayari walikuta kuna ndege zingine ambazo ziko tayari na utaratibu wake, zile ambazo zina rubani ndani. Sasa mgeni huyu naye alivyoingia kwenye anga hili ni muhimu naye akawekewa taratibu zake. Hivyo basi mwaka 2018 Disemba sheria hizi zilitangazwa rasmi. Na katika kutangazwa kwake tulitoa kipindi cha mwaka mmoja ili kuhakikisha kwamba watumiaji wote wa drones, kwa sababu tayari watumiaji walikuwepo kabla ya sheria hizi hazijatungwa. Watumiaji wote wa drone walipewa kipindi cha mwaka mmoja kuhakikisha kwamba wanaweza kujisajili kwa kutumia kanuni hizi ambazo matumizi yake rasmi yalianza Januari 2020.
Usajili, taratibu za kusajili zikoje?
Asante.
Maana hii ni mamlaka wanaenda kule Tanzania bara au ndo muungano hii na hapa ipo. Hem, tufafanulie kidogo hapa.
Asante. Asante. Kama nilivyoanza kueleza hapo awali, Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni taasisi ya Muungano na makao yake makuu yako Dar es Salaam. Na hivyo basi watumiaji wote wa drones, kwa sababu na wenyewe wako kwenye Jamhuri ya Muungano, wanatakiwa kuleta maombi yao kwenye mamlaka, na sio lazima uje pale mamlaka kwenyewe. Tumeweka utaratibu ambao unaweza ukamwezesha mtu kusajili drone popote pale alipo. Na kwa kifupi kabisa nikitoa kwa kifupi kabisa kuhusiana na hizi sheria, kwanza zinakutaka kabla hujaingiza drone yako upate kibali kutoka kwenye mamlaka. Kwa hiyo kuna fomu maalum ambayo utajaza, utatoa taarifa zako kwamba mimi nataka kuingiza drone nchini kwa ajili ya matumizi kama ambavyo utakuwa umetaka. Basi mamlaka itafanya assessment yake, itafanya upembuzi wake, na ikijiridhisha itakupa kile kibali. Baada ya hapo sasa utatakiwa kuja kuisajili. Na tumeweka utaratibu wa namna gani wa kuweza kuisajili. Kuna fomu maalum ambayo utaijaza, ukishamaliza kuleta ile fomu unarudisha kwa mtandao kama ambavyo nilikuwa nimesema hapo awali. Mamlaka pia itajiridhisha, ikiona uko sawa inakupa kibali cha usajili.
Naam, endelea. Lakini
Lakini pia kabla ya kurusha ile ndege sasa, kwa sababu usajili ni usajili tu, lakini kuna ile sasa matumizi ya kila siku. Kabla hujaanza kutumia drone yako popote pale ulipo, lazima uitaarifu mamlaka. Na hii yote ni katika tu kuangalia kwamba wakati wote ndege hizi zinatumika katika hali iliyo salama ili kuweza kusaidia anga letu wakati wote liwe salama.
naam, hali ya usalama ikoje kwanza sasa hivi? Kisha baadaye utuambie kama kuna hizi angalau kuna takwimu yoyote ya drone ambazo tayari zimeshasajiliwa.
Bwana Maulidi, katika usalama wa anga na usafiri wa anga, basi kwa usalama unaongoza, kwa sababu usalama wa anga una viwango vingi vya kimataifa ambavyo vimewekwa, na kwamba kila mtu anaye yupo katika anga lile lazima afate hizo sheria na kanuni. Kwa hiyo kanuni zinabana kila mtumiaji wa anga hakikisha kwamba zile kanuni hazivunji. Kwa hiyo drones yenyewe kwa sasa hivi mpaka ninaposema hatujapata kesi zozote mbaya za kwamba kunaweza kuleta hatarishi, lakini sisi kama wadhibiti tunahakikisha kwamba kusitokee ajali yoyote. Ndio maana tunahakikisha kwamba wale wote wanasajiliwa tuwajue walipo, wanafanya nini, kazi zao ni zipi, kusudi tusilete mgongano katika anga la Tanzania, na kwamba wasifanye kitu ambacho kinaweza kikaleta hatari ikatokea ajali kwenye ndege. Kwa hiyo drones kwenyewe kama zilivyo ni kwamba ni kitu kidogo, lakini kinaweza kikaua watu wengi sana kwenye ndege kubwa. Kwa hiyo tunazidhibiti zisifike katika ile, kwa sababu kama mfano kisiwa hiki cha Zanzibar kila mahali tunaita controlled airspace. Ina maana kwamba kila mahali kuna ndege, yani ziko karibu na ndege. Kila mahali ukiwa Mwanakwerekwe basi uko karibu na uwanja wa ndege, na kwamba nakisha kwamba sasa sisi unapofanya kazi zako ni lazima tukudhibiti, na kwamba uko wapi, unafanya nini, utatembea kiwango gani au urefu gani, usiweze kuleta athari kwenye ndege zingine.
Nilikuwa nataka nije kwanza hapo kwamba siku hizi hayo matumizi yamekuwa mengi, pengine hata ukitaka kwenye shughuli yako pia harusi na mambo mengine kama mikutano, watu wanakuwa wanarusha rusha zile tumekuwa tukiziona.
Ndio. Ndio.
Kuna utaratibu maalum kwamba kiwango urefu maalum ambao unaruhusiwa kuruka na vitu kama hivyo, kabla hatujatizama makosa na
Ya, tumeweka kiwango maalum. Tumeweka kiwango maalum ni futi 400 tu.
futi 400 400 usawa bahari.
400 tu usawa wa bahari. Ndio.
Zile ndege kubwa zina urefu nini gani?
Ndege kubwa ziko zaidi ya hapo, lakini ina maana kwamba unapokuwa karibu na uwanja unatakiwa utoe taarifa kama alivyosema mwenzangu hapa, ni lazima utoe taarifa kwamba sasa wewe unataka labda kufanya harusi pale Mbuyu Mnene, unaita Mbuyu Mnene, sio? Pale ni karibu kabisa na uwanja wa ndege.
Ndiyo.
Kwa lazima utoe taarifa kwamba mimi jamani nitakuwa na harusi na nitatembea futi kadhaa. Kwa hiyo tunakuwa tuna taarifa. Kwa hiyo uwanja wa ndege pale kuna idara tofauti. Kuna idara moja ambayo yao ni waongozaji ndege, lazima wale upate taarifa. Kwa hiyo lazima kuwe na coordination kati ya watu wa uwanja na wale ambao ni waendeshaji wa drones, kwamba mimi nitakuwa na harusi mahali fulani leo hii. Kwa na share lazima ajue katika mtaa ule, share lazima apewe taarifa pia kwa kwamba jamani, mtu huyu leo ana harusi na ataenda masafa fulani.
Mkuu wa kijiji
Kwa sisi, kwa hiyo mtu muongozaji ndege anajua kabisa mahala fulani kuna harusi.
kuna kitu fulani.
Kwa hiyo anapoongoza ndege lazima yule amwalate, ambaye kwamba kutakuwa na drones, kwa lazima wapashane habari.
Samahani kidogo, ndege za kawaida zinakuwa na mawasiliano moja kwa moja kati ya wale waongoza ndege na rubani.
Ndio. Ndio. Waongoza ndege na rubani. Ndio.
Hizi hakuna mawasiliano, zile radio call pengine kama zile radio zile ambazo zina mawasiliano ya huku na huku hamna. Nakumbuka kitu kama hivyo kwa sababu na sisi tuna.
Ndio, teknolojia inapanuka.
Naam.
Wenzetu wako mbali zaidi, wao wana mawasiliano kwamba yule ambaye yuko mbali na chombo chake anaweza kuwasiliana moja kwa moja na mwongoza ndege kutokana na teknolojia inavyozidi. Lakini hapa kwetu bado hatujafikia kwenye hiyo, lakini nadhani ndio mambo yanavyokwenda kwamba itafika mahala lazima huyu rubani wa nje ataweza kuongea na mwongoza ndege.
Bado na yule mwongoza
Kwa sasa hivi hakuna, kwa maana tunategemea tu kwamba ile ushauri au
zile taarifa angalau zipate zijulikane.
mawasiliano ya taarifa mapema ziende kuwafikia wahusika wa uongoza ndege.
Asante. Kabla hujatizama adhabu makosa, umesema kuna kibali na matumizi, kwamba mimi kwamba leo na harusi yangu nataka lazima nichukuliwe na vile, au kuna mikutano hii mikubwa mikubwa mara nyingi ya hasa ya vyama vya siasa, na hii tumekuwa tukiziona sana. Kuna kibali na kutoa taarifa siku ngapi kabla huja fanya shughuli yako unatoa taarifa? Na jingine nilikuwa nahitaji nijue kwamba unataka kibali cha kuingiza drone yako, ina maana kabla hujaenda kununua uwe na kibali, au inakuwaje? Tuzidi kuchambulia tukisha tutizame haya adhabu na makosa.
Asante ndugu mtangazaji, kama nilivyosema hapo awali, sisi taratibu zetu tumeziweka kama fomu zipo kwenye mtandao. Kwa hiyo na pale ofisini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba huduma hii inatolewa kwa muda muafaka, kwa sababu hizi shughuli zinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ukishajaza fomu yako na vitu vyote ambavyo vinatakiwa viwe vimewekwa kwenye ile fomu umeweza kuviambatanisha, sisi ndani ya masaa 2 kibali kinaweza kikatoka. Hichi ninachokiongelea ni kibali cha matumizi baada ya kufanya usajili. Kuna kibali cha matumizi na kuna kibali cha usajili. Kwa hiyo kile cha matumizi ndani ya masaa 2 sisi tunakitoa.
Na kuhusu ile kuingiza drone nchini sasa hiyo unakuwa umeshanunua, kwa sababu lazima umeshainunua ili tuweze kujua zile, kwa sababu lazima ujaze namba particular zote za ile drone. Kwa hiyo ukishainunua kabla hujaingia nayo nchini ndio unatoa taarifa.
Tuseme umeenda kununua China,
Umenunua China, unajaza fomu sasa huko ukiwa huko kabla haijaingia nchini.
huko China, kabla haija
Sasa haijalishi kwamba unaweza ukanunua ukiwa huku au ukinunua kule, maana siku hizi mitandao inasaidia.
mitandao, unaweza kununua kwenye mitandao.
Yes, popote unaweza ukanunua. Kwa hiyo kabla haijaingia nchini, sisi tunaangalia zaidi kabla hujaingiza nchini, lazima umeshapata hicho kibali. Kwa hiyo ni zile particulars tu, ukishazijaza vizuri ndani ya muda mfupi unapata kibali chako.
Kuna gharama zozote ambazo pengine zinahusiana kibali pengine na pengine kuingiza hizo chombo kama hicho?
Ni kweli gharama zipo, tuna gharama ndogo hasa kwenye swala la usajili, kwamba gharama za kuingiza ni bure, lakini kwenye usajili kuna gharama ndogo ambayo tunachaji kwa shilingi za Kitanzania $100. Kwa tunaziconvert kwa shilingi za Kitanzania ni $100 tu kwa ajili ya usajili, na hiyo ni mara moja.
Haya, kuna chochote nataka mwanasheria atuambie sasa. Makosa haya, makosa kwanza, atutajie makosa kwanza, ikisha baadaye tutizame na adhabu. Twende wewe makosa, wewe tuambie kwenye makosa kama unaweza yeye atuambie adhabu, kwa sababu itabidi aje atizame kwenye vifungo.
Makosa ni pale ambapo sasa wewe umepata kibali cha drones alafu kutoa taarifa panapohusika, ukaendesha drones yako ikaingia kwenye anga ambalo hakutakiwa kuingia, hilo nalo ni kosa. Kwa hiyo sisi kama wadhibiti tunapeleka sasa kwa mwanasheria kusema jamaa, kuna mtu huyu kafanya kosa hili hapa, ameingia kwenye anga ambalo sasa kuna ndege kabla hajapewa ruhusa, ana kibali lakini hajapewa ruhusa kufanya vile, kurusha drone yake.
Kurusha drone yake.
Kwa hiyo sisi tunasema sasa huyu, hebu utuambie enforcement action yani gani utakayoifanya, lakini tunamkabili sasa yeye
Ile takwimu hujaniambia kuna angalau watu wangapi wameshajisajili au hakuna?
ambao wamesajiliwa sasa hivi tunao 149.
149. Haya, twende kwenye adhabu sasa. Lakini kama utaongezea na makosa.
Nataka niongeze kidogo kwenye makosa.
Naam.
Ndugu mtangazaji, kama tulivyosema, chochote ambacho unatakiwa kukifanya katika kanuni hizi na wewe hujazifanya, ina maana umefanya kosa. Kwa hiyo ukiingiza bila usajili ni kosa. Bila kuisajili hiyo drone yako baada ya kuingiza ni kosa. Ukiitumia bila kupata kile kibali maalum ni kosa. Ukienda mita ambazo hutakiwi kwenda ni kosa. Pia sheria hizi zinasema kwamba unatakiwa wakati unatumia ile drone yako uhakikishe kwamba unafanya shughuli yako kwenye lile eneo tu uliloomba. Umeomba kwenda Mwanakwerekwe, basi tusikukute huko Mbuyu Mnene, tayari ni kosa. Kwa hiyo yote hayo ni kosa, na hakuna sheria isiyo na meno. Kwa hiyo
Kabla sijaenda kumeno pengine kwa sababu hatuziona hizi nini. Umesema hizi sheria umezitaja kidogo hapo.
ndio.
Nani regulator hapo? Nani anaziangalia? Nani atajua kwamba mimi nimefanya kosa, nimeendesha hiki bila kuwa na vitu kama hivi?
Ndugu mtangazaji, asante. Tunao wakaguzi pale ofisini, lakini pia tumeingia kwenye makubaliano na jeshi la polisi kwa sababu wao wamesambaa sehemu mbalimbali hapa kwenye Jamhuri yetu ya Muungano. Kwa hiyo wanatusaidia katika kufanya hizi tunaita enforcement, kuangalia nani ambaye anatumia drone bila kufuata taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo na wao tumewapa elimu, wanatusaidia katika shughuli hii ya usimamizi wa matumizi ya drones.
Clara, mmekuja Zanzibar sasa hivi.
Ndio
Hizi sura ngeni kwa hapa Zanzibar.
kabisa.
Mmekuja kufanya nini? Kutoa elimu kwa wahusika, wadau wao, au mmekuja kufanya nini hasa? Nambari yetu ni 0777925647. Unaweza ukapiga simu sasa na wewe mpenzi mtazamaji, tukashirikiana kuuliza yale ambayo pengine kidogo hujafahamu vizuri, ili upate ufafanuzi zaidi kutoka kwa watendaji kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Naam, tuanze kwako.
Sisi kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni wadau hapa Zanzibar, na ili swala ni la Muungano, basi tulikuja hapa tuweze kutoa elimu kwa watumiaji, watoa ruhusa wote, na waweze kufahamu nini maana ya drone inavyofanya kazi na jinsi gani naweza tukapata kibali na uende wapi na ufanye nini. Ndio
Ndo hicho kilichowaleta katika kutunga hizi sheria na kanuni.
kabisa.
Mmewashirikishaji hawa wadau?
Asante sana, swali zuri.
Sheria yetu mamlaka inayoanzisha mamlaka inatutaka kushirikisha wadau wote kabla ya kutunga hizi sheria. Kwa hiyo wadau wote tumeshafanya mikutano, tulifanya mikutano mitatu mbalimbali kwa ajili ya kukusanya maoni ya namna gani ya kuboresha hizi kanuni, na zilipotoka tuliwashirikisha tena, na sasa tunaendelea kuwashirikisha, kuwaelewesha kwamba kanuni zinataka nini. Kwa hiyo ni zoezi endelevu, so mara zote tunafanya mashirikiano na wadau.
Na tayari kuna kesi zozote ambazo tayari watu wameshakamatwa wakifanya makosa, au pengine kwa vile ilikuwa, pengine unaweza kutupa mifano kidogo,
Tunazo, naweza nisitoe mifano ya kutaja nani, lakini tuna cases kadhaa ambazo tumekuta watu wanafanya hizi operations and drones bila kuwa na vibali.
usiwataje wadau, lakini pengine kuna
Kwa hiyo kama ambavyo sheria inataka, basi tumewachukulia hatua kulingana na matakwa ya sheria.
na tuende kwenye umesema kwamba polisi tumekuwa tukishuhudia baadhi ya watu wakikamatwa pengine na watu wengine tu, vyombo vingine tu. Ngoja tupokee simu kidogo. Mtazamaji, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Msalama, habari za asubuhi.
Nzuri, alhamdulillah. Naitwa Abu Amar,
Naam.
napiga simu kutoka Mchangani mjini Unguja.
Naam, umewasikia vizuri.
Nimewasikia vizuri, nilimuona huyo bibi mwenye mtandio hapo kama Zanzibari, nimefurahi sana.
Mtanzania. Naam.
Nilimuona kwenye TV anakawa mkali sana katika juzi, katika mafundisho yao alipokuwa akitoa taarifa yake. Lakini mimi nataka kumuuliza swala la kwanza, haoni kwamba itakuwa huu utaratibu waliouweka ni very expensive, yani ni ghali sana, kwamba mtu akatoe taarifa alafu taarifa yenyewe yani masafa yenyewe anakisiwa, yani masafa yenyewe malipo yenyewe. Ninavyojua mimi habari za ndege, mambo ya masafa ni ghali sana. Sasa hii habari ya masafa lazima aseme masafa mangapi atarusha hiyo ndege isiyokuwa na rubani. Lakini isitoshe vile vile amewekewa muda, yani hayo masafa atakayorusha na muda vile vile, yani urasimu mkubwa. Kwa nini isiwe ashaomba ruksa tena arushe tu? Kwa sababu naamini hizi ndege kwa mfano kwenye maharusi, kwenye shughuli za misikitini na makanisani hazina madhara makubwa. Sasa kama sehemu hizo, kwa nini hawakufikiria baadhi ya sehemu tuwalegezee masharti, lakini baadhi ya sehemu ni kweli masharti ni magumu. Sasa kidogo baadhi yetu tumechanganyikiwa kwa juzi tulivyomuona anazungumza huyo bibi. Lakini jengine kwa Zanzibar, kusema kweli hichi ni kitu kipya.
Naam.
Ukimwambia mtu ndege nyuki, kwanza mimi jana nilipokuwa usingizini na nasikia anasema ndege nyuki, sasa ndege nyuki ndio nini tena? Unanifahamu sana. Sasa hakuna jina jingine ambalo kwenye litakalotoholewa kwenye misamiati yetu ya Kiswahili likaja barabara likakaa sawa sawa. La mwisho, hii habari ya ndege nyuki ni ya muungano, ni idara au si ya muungano?
Naam.
Kwa sababu tunaona hapo wamekuja wao wawili peke yao hapo, hatukuona mtu mwingine upande wa pili. Ikiwa ya muungano basi very sorry kwamba hatukumuona mtu mwingine hapo, lakini ikiwa ni yao peke yao, hakuna tatizo. La
Asante.
mwisho kabisa,
Naam.
wanashughulikia na mambo ya barua barua hizi, na sisi bado hatujapata wataalamu wa mambo ya kupeleka barua mpaka majumbani. Inakuwaje hii? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La mwisho silo halihusiani na ndege hizo kusafirisha mizigo, nafikiria hiyo.
Haya bwana, asante.
Tunakushukuru mtazamaji. Halo, ile nilokuambia kwamba kuna kosa limetokea, lakini alaykum salam, habari za asubuhi.
Salamu alaikum. Alhamdulillah, habari za studio.
Njema kabisa, habari za huko. Nani mwenzetu, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Jailani, napiga simu kutoka Kizimbani.
Naam.
Asante. Kwa hivyo na mimi nataka nichangie kuhusiana na habari ya drone, ndege nyuki zile.
Naam, kusi ndege nyuki, drone. Naam.
Juzi nilikuwa na mgeni kutoka Kilimanjaro, alipanda mlima kule Kilimanjaro, lakini
Ndio.
Alitaka kurusha drone. Kwa bahati mbaya sana alikumbwa na hiyo kadhia ya kwamba ile ni hifadhi, hatakiwi kurusha drone.
Ndio.
Lakini nataka tu niweke sawa maelezo kwamba sina hakika dada zangu hapo walichokizungumza kwamba inawezekana kiko sahihi kwenye maandishi na matamshi, lakini kwenye utekelezaji hakiko sahihi. Unajua, kwa sisi watu ambao tunafanya kazi katika sekta za utalii, kwamba wageni wengi sasa hivi wanaingiza drones, wengi sana wanakuja na zile drones zao, na sijaona restriction yoyote katika drones, labda kwamba kuwe kuna hivi na hivi na hivi na hivi, labda sijaona. Lakini mbali na hilo Kipevu, kwenye kurusha drone unawezekana mkienda kule Funguni, let's say mko mnaenda zenu Fumba kule Funguni kwenye Kwale, labda mmekwenda zenu pale Funguni hapa Prison Island Changuu na maeneo mengine, drones ni nyingi sana zinarushwa, hakuna restrictions, hakuna kuomba kibali. Sasa tunajua leo nimeshangaa Kipevu kuona watu kumbe wanakuja kuzungumzia kwamba kutaka kurusha drones kuna kibali, wakati sometimes unaweza kwenda kule Changuu ukakuta drones hata 7 ziko juu, 7 8, ni kawaida tu, sisi tushazoea.
Lazima uwe na
Sasa ndo tunachoshangaa kwamba kumbe kuna watu ama mamlaka na taratibu kama hizo unazozizungumza ziko zina regulate maanake hizo drones na mambo mengine. Mimi nilikuwa sizijui na ndo mara yangu ya kwanza kuzisikia, na ndo maana nikasema kumbe kuna mambo haya, mbona mambo ya maajabu maajabu, maanake sijawahi kuyasikia, ndo nayasikia leo. Na kwa nini nilianza na ile kauli ya Kilimanjaro? Wao walimzuia mgeni kurusha, na kwa sababu walisema hii ni hifadhi. Kwa sababu ni hifadhi wakamzuia kwamba usirushe, lakini hakukuwa na restrictions ambazo wao wamezizungumza. Wao walitoa kwamba hii ni hifadhi, hutakiwi kurusha drones. Na kwa bahati yule mgeni kila alipotaka kurusha drones lazima awe anaulizia kwamba utaratibu hapa sio hifadhi na nini, lakini mgeni hakulipishwa chochote kuingiza drone, hakulipa. Na alikaa Tanzania karibu, manake alikaa Tanzania, baadaye akaja Zanzibar zaidi ya siku 7 8 alikuwepo hapa, na alikuwa anarusha drones yake na nini.
Asante.
Sasa nataka kujua wageni wengi wanarusha drones hawa, wao nguvu yao ama mipaka yao ya utendaji wao wako ofisini ndio yale Kipevu. Maana mimi niko kwenye utalii muda mrefu, ndio kwanza nasikia leo habari hiyo. Kwa wale watu wa ofisini tu hatuwajui, maanake inawezekana labda tunataka tuisaidie serikali, tunaisaidiaje?
Asante.
Mimi sijui, ndio kwanza naona leo hapa.
Tunakushukuru.
Sasa asante Kipevu. Kwa hiyo hizo drones Kipevu, kwa kumalizia, zinarushwa kama yani kama nyingi sana, yani hakuna hiyo maneno yao wanasema wao tu hapo.
Kiholela kama njugu.
Mimi ukweli ukienda kama wanafanya survey madrones huko, ukienda Paje kibao yanarushwa tu.
Sure.
Juzi niko Paje Jambiani, madrones.
Tunajua.
Asante, tuachie na wengine waulize kidogo.
Asante Kipevu.
Mtazamaji, halo. Halo. Habari za asubuhi. Habari za uko. Naomba sauti kidogo tukusikie, kaa mbali na mtoto. Halo. Huja tayari, naomba nikukate. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam, nilitaka nikupigie lakini umewahi. Naam. Maana naona unachelewa.
Asante Bwana Kipevu, kwanza niwakaribisha wageni wetu, na masuala mengi yamekuwa yametangulizwa kuulizwa, lakini na mimi ningependa kukazia japo mawili matatu.
Naam. Hajakujua, umeshajitambulisha? Jitambulishe kwanza au mnamjua?
Mimi naitwa Adam Natepe, napiga simu kutoka Michenzani Kikwajuni.
Hapana.
Naam.
Swala langu la kwanza ambalo linafanana na Abu Omar, na mimi napenda kulikazia, fanya si langu, fanya la Abu Omar. Hii ni taasisi ya Muungano, na kama Muungano, mbona wako peke yao hapa? Je, watakuja kusimamia mpaka huku wao au watashirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar? Na kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mtashirikiana, dada zangu, ndio hakuna mtu Zanzibar angalau mkaja naye kwenye hichi kipindi, au wamekataa kuja? Hatuwekeni wazi. Kama mnashirikiana na Serikali ya Mapinduzi, ndio katika Wizara ya Mawasiliano hamjakosa mtu angalau mmoja mkaja naye kwenye hichi kipindi, au wamekataa kuja? Sasa hilo si langu, mimi nakazia tu, bali mbona kuoneni kama vile mmekuja kuwasha moto lakini mtashindwa kuuzima. Mimi swali langu liko hapa katika kuzikontrol hizi drone.
Hivi unaifuatilia vipi kama tepe karusha na kisha itua na hajachukua utaratibu wowote? Haujafahamu Kipevu ulivyouliza?
Hebu uliza tena, mmefahamu?
Nasema vipi? Wanazikontroli vipi hizi katika hiyo kutia adabu?
Control ikoje?
Maana mimi nitaka hiyo elimu, maana mimi naweza nikakaa kwangu kwa mchezani hapa nikairusha ikaenda mpaka Mnazi Mmoja kule, ikazunguka ikarudi.
Okay, rusha.
Haya, unaifuatilia vipi wewe?
Umefahamu?
Utakuwa unaifuatilia kwa macho? Mtakuwa mna vyombo maalum vya kufuatilia au mnafikiria vipi? Sijapata mie kichwani kuingia, kwa sababu vingine vitu vidogo. Hizi droni kidogo zinatofautiana, ziko kubwa, ziko ndogo, ziko za kila kiasi. Kuna nyingine zimesafirisha mpaka vifurushi, inaweza ikatoka hapa ikaenda mpaka Arusha.
Naam.
Sasa wao wanazizungumzia zote au vipi? Zote zikontroli vipi? Kwa sababu hizi ni vitoizi tu vidogo.
Swala jingine.
Sasa mimi nataka hiyo elimu anipe kwamba tutakuwa tunazikamata hivi.
Swala la pili.
Sijui labda taweka nyavu. Hilo swali langu la kwanza.
Naam, la pili.
Swala langu la pili, kwa nini mmekuja na sheria moja kwa moja kali kabla ya elimu? Usije ukaniambia ndo tupo hapa tunatoa elimu. Mlitakiwa mwanzo mwanzo kwetu Zanzibar jipya hili. Kwani unakuja na masheria makubwa kwetu huku wakati ulitakiwa utoe elimu karibu mwezi mmoja kabla au miwili? Unakuja tuna masheria na mmewashirikisha wananchi vipi ili wakupeni mawazo? Nataka mniambie hivi, tulikaa na wananchi, tuna mitandao yetu ya kijamii, tumetoa huko watu wachangie. Si kitu kwetu kipya hichi. Mmekuja mtachukua ndege baadaye mtarudi, lakini mmetuachia mzigo sasa hapa. Hilo swali langu la pili.
La mwisho.
Swali langu la tatu, nipe madhara yake makubwa ambayo nataka utolee mifano katika nchi nyingine, kwamba kuonekana kuna tatizo hili lazima tudhibiti kwanza. Nipe hasa ikiingia akilini, maanake nyingine zinatumika kwenye vitu, kuna viharusi tu vya vipi, biharusi aonekane uko uzuri kwa juu, hazendi masafa makubwa juu. Sasa mimi bado sijakufahamuni hasa Kipevu. Haya, wacha tujibu, tuko makini hapa.
Asante, tunakushukuru Adam.
Wakijibu sivyo Kipevu, wallahi narudi. Wakijibu sivyo narudi.
Asante, kuna namba ile mwisho moja utaijua vizuri. Hii inazima kabisa. Simu ziko nyingi, bora nianze kuzima kidogo mtoe ufafanuzi. Mnasemaje? Au nipokee na moja? Haya, zinatosha hizo.
Ngoja.
Naizima simu hii. Naam, tuanze na Abu Amar. Aliuliza masafa ya kurusha, muda unaoruhusiwa kama hayo. Si unakumbuka yote?
Naikumbuka.
Unaanza wewe mwanasheria eh?
Nitaanza alafu nitamwachia na mkurugenzi hapo na yeye atajibu yale ambayo yanahusiana.
Clara. Naam. Nafikiri masuala mazuri kabisa. Lakini naomba lile swala la Adamu Jailani mlijibu mwanzo kwamba hili jambo muungano, mbona mko peke yenu, hamkuja angalau.
Maswali ni mazuri sana. La muungano. La muungano. Unalijibu?
Naam. Mnalikumbuka?
Tunalikumbuka. Ni kweli hili jambo ni la muungano. Labda kwa nini tuko hapa peke yetu bila kuwa na upande wa pili?
Upande wa pili.
Ni swala la mawasiliano. Nadhani hakukuwa na mawasiliano mazuri, lakini tumekuwa na vikao vya faida sana na pia na upande huu wa pili, kwa sababu juzi tulikuwa na taasisi za serikali hapa karibia nyingi ambazo zinahusika na swala la utoaji wa vibali. Kwa hiyo tuko katika zoezi hili la kupeana elimu, lakini sasa hii habari ya kwamba tunakuja studio leo imekuja kidogo ghafla, kwa hiyo hatukuweza kupata ndugu wa upande wa pili.
Hafla. Haya, tuende na majibu ya msingi sasa, masuala ya msingi.
Asante, asante. Alikopo Bwana Omar alikopo anaongelea swala la utaratibu, masafa, naona kama ni urasimu na vitu kama hivyo. Lakini kama tulivyokuwa tumeanza kuongea mwanzo kwamba lengo letu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama wa anga wakati wote wa matumizi wa hizi drones. Kwa hiyo kwa kuanza basi lazima uweke masharti magumu ili kwamba kila mtu aweze kuangalia kwamba ni namna gani anaweza kaziendesha hizi drone katika njia ya usalama. Lakini kadri tutakavyokuwa tunazidi kwenda, basi tutaona ni namna gani tunaweza tukapunguza masharti na kuangalia na, kwa sababu tayari watu watakopo wameshazoea namna ya kutumia hizi drone. Lakini swala lingine kuhusu jina ambalo ni rasmi kwa jina la Kiswahili ni ndege zisizo na rubani. Tunatumia zaidi ndege zisizo na rubani, lakini pia na ndege nyuki pia inatumika, lakini bado hatujapata tafsiri sahihi kabisa ya Kiswahili Kwa hiyo ni kitu ambacho tutaendelea kukifanyia kazi ili tupate tafsiri rasmi ya Kiswahili.
La Kiswahili.
Kuhusu swali la Bwana Jailan, alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa na mgeni na akakatazwa kuruka kwenye eneo la mbuga kwa sababu ni eneo la hifadhi. Ni kweli kanuni ya 19 ya kanuni hizi inakataza kuruka katika maeneo, kwa Kiingereza wameita prohibited and restricted areas, lakini unaweza tu kuruka endapo utapata kibali kutoka mamlaka. Ni kanuni mpya, kwa hiyo tunawashauri watu wengi sana na wale ambao wanahusika hasa na mambo ya utalii wajiridhishe na kanuni, waweze kuzisoma kanuni hizi na kuwashauri wageni wao wanapokuja, basi kuhakikisha kwamba wanazifahamu kanuni hizi, kwamba kanuni zinafahamika na zinafuatwa. Ni kweli kuna wageni ambao wanakuja wanakuwa hawajui, lakini kidogo tunaendelea kupeana hii awareness kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanakuja wanazifahamu hizi kanuni. Kwa hiyo kanuni ya 19 ni kweli inazuia kuruka maeneo ya hifadhi, lakini tunaruhusu kwa kibali maalum.
Jelani anasema wageni, taratibu za wageni wanaruhusiwa tu kwa sababu wakija huku wanaona, wakienda kuwapeleka sehemu za kuna maeneo kayataja hapa
Ni ndio hiyo nilikuwa naongelea kwamba kanuni ya 19 inakataza kuruka maeneo ya hifadhi. Inakataza kabisa kuruka maeneo ya hifadhi, lakini tunakuruhusu kwa sababu maalum. So inategemea na pale unavyoomba kibali cha kurusha drone yako, unasema mimi nataka kwenda kurusha eneo la mbuga za wanyama kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo sisi tutafanya upekuzi wetu na kujiridhisha, tunakupa hicho kibali. Lakini pia lazima tushirikiane na zile taasisi ambazo zinahusikana na ile mbuga,
zinahusika.
Ikiwemo TANAPA.
ikiwepo TANAPA. Pia aliongelea kuhusu kwamba zinaingia sana. Ni kweli wageni wanakuja nazo sana, wanakuja nazo.
Wageni wanakuja na hizo nyingi sana, wakienda sehemu za
Kwa hiyo ndio maana tunafanya haya mafunzo. Tulikuwa tuna watu wa custom jana pale kwenye mwendelezo wa mafunzo yetu, ili pia na wao wanavyokagua wale wageni wanaoingia kwa ndege na kwa kutumia njia zingine, basi waweze kuangalia kama kweli huyo mtu amekuja na kifaa hichi na kumpa utaratibu wa namna gani anaweza akaingiza kifaa chake.
aliuliza tu pia mlikuwa wapi muda wote huo, kwa sababu ndo hajaona hayo.
Ni kweli, lakini tumekuwa tukifanya mafunzo haya mengi kwa upande wa bara. Na bara tulikuwa tukitangaza kwa bara, ina maana kwamba ni jamhuri yote, na tulikuwa tunapata washiriki kutoka upande huu, lakini tukasema hapana, ni vizuri kwa sababu kule nako kuna watumiaji wengi, basi tuwafate, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anayetumia drone anakuwa na ule uelewa wa kanuni hizi, ili tuweze kurahisisha matumizi yake na kulifanya anga linaendelea kuwa salama wakati wote.
Bwana Adam pia alizungumzia kidogo kuhusu kwamba ameona watu wengi sana wakifanya hizo kazi wala hajui kama kuna sheria.
Naam, meza mate kidogo. Naam.
Lakini nataka kumwambia Bwana Adam yeye ni mwananchi kwanza sasa hivi na ana ufahamu wa hizo sheria, basi yeye atusaidie basi kuhakikisha kwamba jamani, mnafanya kazi hizi mnatakiwa mfuate kanuni.
Jailani huyo.
Kwa hiyo kila mtu hapa kwetu ni mlinzi wa taifa letu. Asante.
Haya, yule yote alikuwa Jailani. Adamu aliuliza, samahani nitakuwekea vizuri tusijali. Adamu aliulizia kuhusiana na ufuatiliaji ukoje. Taweka nyavu, nyavu unaijua? Kwa sababu anaweza kukaa kwake yale majumba ya Michenzani pale,
Akaziona.
Yeah, sawa sawa.
akaileta mpaka hospitali huku wapi maeneo mengine. Mnadhibiti je? Nani anafuatilia? Bwana Adam.
Kidogo.
Kwa kawaida kiutaalam ni kwamba tulitakiwa tuwe kabisa na monitoring system ya kuangalia kwamba kila mtu anafanya nini, yuko wapi. Lakini drones ni kitu kidogo sana. Teknolojia ndio ipo sasa mbioni kuhakikisha kwamba hao pia tunawadhibiti kwa kutumia vyombo maalum, yani kuwa na rada kwamba huyu sasa yuko hapa, yuko mahali fulani. Ni kwa sababu teknolojia ndio inakuwa taratibu. Sisi kwa hapa Tanzania hatuna kifaa hicho cha kumulika, lakini tunategemea wananchi, polisi, watu wengine, na pia tuna wakaguzi ambao wakiwa wakipita mara kwa mara kuhakikisha kwamba wale ambao tumewarejista, wale ambao tumewasahili, basi kama wako Zanzibar kwa ngapi, tunawafanyia ukaguzi na kuwafuatilia. Lakini tunategemea pia sasa wananchi, polisi, masheha, jeshi la wananchi wote wa Tanzania kutusaidia kuhakikisha kwamba watu ambao wapo wanafanya hizo kazi wanauelewa zaidi wa swala la drones.
Swali jingine anasema mmekuwa wapi? Mmekuja tuna sheria ngumu bila kutoa elimu kwanza, mna washirikishaji wanashirikishwaji wananchi, vitu kama hivyo. Aliulizia Adam mwanasheria.
Ni kweli aliuliza hilo swali na nilieleza kidogo kwamba tumekuwa tukishirikisha kabla hatujaanza matumizi ya hizi kanuni. Kwa hiyo mchakato mzima wa kutengeneza kanuni hizi umeshirikisha wadau wote, na Tunao wadau ambao walikuwa wanatoka upande huu na wametupa michango mingi sana, kwa sababu kuna chuo ambacho kinatoa mafunzo ya drones kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo tumepata michango yao mingi sana, tumekuwa tukishirikishana, lakini sasa tunaanza kutumia, basi pia tutoe hiyo elimu ya matumizi.
Elimu. Haya, mkurugenzi, huko kuna swala la madhara yake yakoje hasa?
Madhara.
Kwa mfano yameachiwa tu haya mambo, kauliza Adam, na mimi nataka nimuulizie kwamba kuna vyombo vya ulinzi na usalama pia wanatumia vitu kama hivi.
Ndio.
Mfano wana maji KM, jeshi la polisi, vitu watu kama hao, wao taratibu zikoje?
Sawa.
Au ziko kwa wananchi tu, sheria haziwabani wao?
Asante, asante, ni swali zuri.
Twende kwanza lile swala madhara yake, kisha baadaye mtanijibu na hilo.
Sawa sawa.
Ya madhara ni kwamba unapokuwa na chombo kile pia unaweza kutumia kwa tofauti. Unaweza kutumia katika matendo ya kihalifu. Mshamfahamu kwamba una drone yako sasa leo unasema nataka nikapige hichi kituo cha ZBC leo. Kwa hiyo hayo ni masuala yasitokezee.
Isitokezee hilo.
Haiwezi kutokea.
Yaani hiyo nakueleza madhara ambayo yanaweza kafanyika.
Ni kwa mfano.
Kwa hiyo ndio maana tunaweka udhibiti kwamba tuna udhibiti wa masuala haya ya drones.
Naam.
Inaweza katokea ajali kwamba ile ndege nyuki yako basi imeenda mahala ambapo hakupata taarifa, ikaenda ikagongana na ndege kubwa ikapata ajali.
Adam,
Kipevu, nashukuru nimerudi.
swala moja tu
Hayo mawili kwa hisani yako
mafupi mafupi.
mafupi.
Haya,
Kwanza majibu yao 50 sijapenda, 50 angalau wamejitahidi.
hakuna anoridhikiwa na yote Adam, haijambo umepata 50.
Si kweli, lakini angalau mimi nasema kwanza ninachokiona, kwanza inaonekana hawezi kudhibiti. Wao wanataka dua tu hawa, kwa sababu hawana chombo, hawana chochote, na hivi vitu vinavyorushwa watu wanakaa majumbani mwao, mtu yuko ukumbini anaweza kairusha. Kwa hiyo kumbe kwa sasa nyie mnataka dua. Kwanza hili swala hamwezi kulidhibiti hata kwa 20%, kwa sababu hamna vifaa, hamwezi kujua chochote. Hilo swali langu la kwanza kipenzi. Wanataka dua hawa kwa sababu hawana nguvu yoyote baada ya sheria zao tu.
Haya.
Swali langu la pili, hili suala limekosa baraka kubwa inaonekana ndani ya visiwa vya Zanzibar.
Naam.
Kwanza hii sheria inataka ipitishwe bungeni, Baraza la Wawakilishi au wapi? Kwa sababu ni sheria kubwa hii ya kutia adabu na mambo kadhaa. Sasa hao wadau, hii si inatakiwa lazima manake ipelekwe katika vyombo hivi vikubwa hivi. Hebu niweke sawa kidogo. Mbona hii sheria naiona mie haina baraka kubwa kutoka upande huu wa pili?
Asante. Abu Amar, swala moja.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi nilikuwa nasemaje, katika maharusi ya msikitini, makanisani, nilisema kwamba hakuna takatifu wao kuonekana watu bwana hawana madhara katika sehemu za ibada.
Amerudi. Sehemu za ibada hazijajibiwa.
Vipi hao? Kwa sababu wataonekana sana wao. Sasa vipi hawana takatifu hawa, mambo ya masafa, mambo ya saa za kukaa sana katika ndani drones zile, hawakulijibu hilo.
Aya, utapata majibu.
Lakini mwisho kapendeza mwanasheria. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nitaenda kusema hospitali hapo, acha mambo yako hayo. Asante. Anazungumzia kwamba hizi ukipewa kibali au ruhusa ya kurusha unapewa pengine na muda. Sasa kwenye makanisa, misikitini, nyumba za ibada, kwenye sherehe sherehe lazima kuwe na mambo ya hii ibada, kuwe na muda maalum, au hakuna zile hujatoa ufafanuzi zaidi.
Sawa sawa.
Na pia nimpokee na huyu hapa mtazamaji. Halo, habari za asubuhi.
Halo. Nzuri.
Nani mwenzetu? Napiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Zanzibar.
Nani mwenzetu?
Unaongea na Bwana Abdullahi hapa kutoka Bububu.
Abdullahi Bububu, uliza.
Mimi nauliza wataweza vipi kudhibiti droni hali ya kuwa hawana vifaa vya kudhibiti droni?
Asante.
Asante.
Jingine?
Swala jingine, wameleta sheria Zanzibar na Zanzibar ina katiba yake. Mshona. Sasa wameifuata vipi katiba ya Zanzibar hali ya kuwa wao wametoka bara moja kwa moja na mambo yote wameyafanya kwa bara? Mambo hayo wameyafanya fanya vipi huku Zanzibar na wametumia taratibu gani?
Asante, tunakushukuru. Sheria ya muungano haiwezi kuwa kufanya kazi vizuri bila ya kupata na baraka katika baraza letu la wawakilishi. Wengi wao wawili wameulizia hilo. Je, hivi vitu vimefanyika?
Kwa ufupi hayo tuwajibu hawa wa masuala matatu hayo yalikuja ziada.
Asante, naomba nianze na lile la umiliki. Kuna ulisema kuhusu taasisi za serikali.
Serikali
Kanuni ya namba 5 imeonyesha ni nani ambaye anaweza kamiliki drone kwa upande wa Jamhuri ya Muungano. Imesema kwamba awe Mtanzania, awe mgeni au kampuni yoyote ambayo imesajiliwa au serikali. Kwa hiyo hata serikali pia inaweza ikamiliki hizi drone na inamiliki na inazitumia.
na inaingia kwenye adhabu na kama kawaida adhabu na nini, taratibu zote kama
Utaratibu wake wa usajili na wao, usajili wao na wewe ni kama kawaida, kama kawaida. Taratibu zote za usajili zinafuatwa kama ambavyo anafuata yule mtu mwingine.
haya. Adam kasema udhibiti
Kuna mmoja ameuliza kuhusu muda wa matumizi.
muda tuna dakika 5 tuyajibu vizuri,
Muda wa matumizi. Asante. Kanuni namba 24 inasema kwamba drone zote zinatumika mchana. Matumizi ni mchana, lakini kama unataka kutumia usiku basi utatuambia kwenye ile fomu ambayo unajaza kuomba kibali cha kurusha.
hakuna kutumia,
Unasema mimi nitatumia usiku kwa ajili ya saa hii mpaka saa hii. Hatu restrict muda. Yaani ni muda wote kutokana na lile tukio ambalo unalifanya.
lakini lazima
Lazima utoe tu taarifa. Ni taarifa tu kwamba nitatumia muda wa usiku.
haya. Kwa hiyo hata makanisani, misikitini ndio hakuna muda
Makanisani, misikitini, kwenye harusi ni hakuna muda. Unaruhusiwa kwamba kutokana na muda uliouandika tu wewe.
na masafa
Sasa masafa kwa mfano msikitini, kanisani unaweza ukaenda kweli juu zaidi ya 400 kweli? Huwezi.
hafiki.
Yeah, kwa hiyo
Nini mtawezaje kudhibiti na hamna vifaa?
udhibiti kama alivyokuwa amesema mkurugenzi hapa ni kweli, kwa sasa hatuna vifaa, lakini teknolojia inakuwa na tutapata hivyo vifaa, ila kwa sasa tunawategemea wao zaidi. Kwa mfano yeye mwenyewe tunamtegemea awe balozi wetu kutukamatia wale ambao wanarusha bila kuwa na vibali maalum.
Vile vile kwamba unapokuwa na kanuni na sheria, basi upande mwingine unadhibiti. Asante.
Haya, kuhusiana ile sheria imepata baraka katika baraza letu la wawakilishi.
Kwa sababu hizi drone ni kama zilivyo ndege za kawaida. Ndege hizi ambazo zina rubani ndani ambazo zinatua hapa na zinafanya nini, vibali vyake vyote vinatoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Kwa hiyo hata drone hizi ni mule mule kwenye mlango ule ule ambao tunatumia kwenye hizi ndege za zingine. Ni jambo la muungano, sheria hizi ni ya muungano. Kwa hiyo hata hizi ni kanuni, sio sheria kubwa, ni kanuni.
Kwa hiyo hapa mtu akitaka hii vibali, ofisi yenu iko wapi? Mfano aanze wapi? Nachokusudia ende wizarani au ende uwanja wa ndege?
Ofisi, makao makuu ya Mamlaka ya Usafiri ya Anga, makao makuu ya usafiri wa anga yapo Dar es Salaam. Na kama nilivyosema, usajili fomu zipo kwenye mtandao
Samahani kidogo, makao makuu Dar es Salaam, mnayo ofisi hapa Zanzibar, angalau pengine uwanja wa ndege, ndio watu wanataka kupata.
Dar es Salaam. Tuna ofisi hapo airport, tuna uwanja wa ndege pale airport, tuna ofisi na tuna meneja pale yuko pale. Kwa hiyo kwa msaada wote unaweza ukafika pale kwa meneja akakusaidia.
Naam, tuna dakika 2 tu za kumalizia. Una wito gani kwa Tanzania katika kuhakikisha kwamba usalama wa anga ya Tanzania unakuwa mzuri na unaendelea kudhibitiwa na sisi wa Tanzania wenyewe?
Mimi wito wangu ni kwamba sisi kama mamlaka tukataze watu kuwa na drones. Tungependa kila mtu awe na drones, lakini tunasisitiza kwamba ni lazima basi watu wafuate sheria, watoe taarifa pale inapobidi ili tuweze kuwa na anga salama.
Naam, mwanasheria, umewasikia wananchi,
Unasikia wananchi.
kuna mambo ambayo pengine umepata kujifunza kidogo na ambayo yanaweza kusaidia katika kuhakikisha matumizi, sheria na kanuni zinafuatwa.
Ni kweli na nashukuru kwamba wamepata uelewa mkubwa sana, kwa sababu kama nilivyokuwa nimesema tumekuwa hapa kwa siku tatu, na jana tulikuwa na wadau na tulikuwa tumepata wadau zaidi ya 40 ambao walikuja, na kati ya wale ni watu kama 10 tu ambao tayari walikuwa na vibali, wengine wote walikuwa hawana vibali, na wamekiri kwamba walikuwa hawana ufahamu wa kanuni hizi, lakini wamesema sasa kuanzia sasa wataanza kuzifuata. Kwa hiyo kwa hilo kwangu mimi naona kama ni nyongeza katika kile ambacho tunakifanya katika kuboresha anga letu. Kwa hiyo tumeweka mawasiliano namna gani tutaendelea kushirikiana, tuone ni namna gani tunaweza tukasaidia kuzitekeleza hizi sheria bila kupeana adhabu.
Watanzania Waswahili, hizi kanuni kama naziona zimeandikwa kwa lugha ya kigeni kidogo, na pengine watumiaji wengine hawazifahamu hizi lugha.
Ndio. Ndio.
Kuna utaratibu wote angalau pengine kuzifanya angalau zikawa nyepesi kwa lugha zao walizozizoea?
Tumeanza mchakato wa kutafsiri hizi sheria kama unavyofahamu kwamba imekuwepo kuna hiyo kwamba sheria zote zitafsiriwe kwa Kiswahili. Kwa hiyo tunavyokwenda itafika na hizi nazo zitatafsiriwa kwa Kiswahili.
Nikushukuruni.
Asante sana, tunashukuru.
Ni washukuru wale wote ambao tumeshirikiana nao kukamilisha kipindi hiki cha Asubuhi na ZBC. Bila shaka amefaidika vya kutosha na elimu ambayo imetolewa. Leo tulikuwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, ambapo tulikuwa tunatuzungumzia sheria na taratibu za ndege nyuki, drone hizo, na tulikuwa na kaimu mkurugenzi huduma za sheria TCAA Maria makala. Lakini pia tulikuwa na kaimu mkurugenzi katika kudhibiti usalama wa anga, dada yangu hapa Clara Mpili. Karibuni sana. Niwashukuru wale wote. Fatma Hassan alikuwa director wangu na mimi naitwa Maulid Kipevu. Asante na endeleeni tu kuangalia ZBC. Kwaheri.